Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana nako kote huko kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad. Leo tunakwenda kuangazia mchezo mwingine wa nusu fainali kwa upande wa Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Tunafahamu Azam FC atashuka dimbani dhidi ya Singida Big Stars kwenye uwanja wa Amani majira saa 2:15 usiku. Nini ambacho kinakwenda kufanyika pale? Nani atakwenda fainali na nani atarudi nyumbani kwenye timu zote hizi mbili ambazo zinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Tumeshuhudia mchezo wa mwisho wa Singida Big Stars alipocheza dhidi ya Young Africans, lakini mchezo wa mwisho ambao ulimpa tiketi Azam FC ya kutinga katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Jamhuri alipofanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Nini ambacho vikosi vya timu zote mbili zitakuwa kufanya hapo baadaye ili kushuhudia boli likitembea kama ambavyo tulishuhudia mpira mzuri kwenye mechi ile ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars? Karibu tuzungumze na Gwalugano Mwakalobo atueleze tu namna ambavyo pia Mapinduzi Cup imekuwa surprise kwake kwa msimu huu, bingwa mtetezi akitolewa mapema kabisa, hapa nikimzungumzia Simba Sports, lakini Young Africans ambaye alicheza pia nusu fainali msimu uliopita akitolewa mapema pia kwenye msimu huu mwingine wa Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Lakini Singida namna ambavyo ameiendea michuano hii ni kama yupo serious sana, anakwenda kucheza nusu fainali na Azam FC ambaye alicheza fainali. Tutazungumza mengi ya kimichezo, karibu Mwakalobo. Baria
Shwari tu, mambo vipi?
safi mzima?
Wafya, heri ya mwaka mpya.
Nashukuru na kwako pia.
Umetakata wewe huyo.
Mimi tena uishi jambo kila kutana.
Karibu, niambie.
Asante. Tumeshuhudia Mapinduzi ikianza, lakini kama imekuwa na mshangao kwa watu wengi, vigogo wawili wa soka kwa upande wa Tanzania Bara wakiondoka mapema sana. Kwa upande wako imekuwa ya namna gani Mapinduzi ya msimu huu?
Kwa upande wangu imekuwa ni kwanza kuna mabadiliko hata ya idadi ya timu kwa kipindi hiki. Kwa miaka hivi karibuni tumeshuhudia, kwa mfano msimu uliopita kulikuwa na timu 10. Kulikuwa na makundi matatu. Sawa eh? Makundi mawili yalikuwa na timu tatu tatu na kundi lingine lilikuwa na timu 4. Manake kubalance kwenda nusu finali kuna kundi ambalo lilikuwa na timu 4. Alitoka best loser kule, zikatoka timu 2. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kimeleta tofauti sasa hivi nafikiri ni ubora wa timu, namna ambavyo zimecheza, kwa sababu hata waandaaji wenyewe walisisitiza kwamba ni msimu ambao Mapinduzi Cup itakuwa ni kubwa, timu zitatimia, na kweli timu zimeenda zimetimia kweli kweli. Ukizungumzia Singida Big Stars huna mashaka, yeah, ukizungumzia Azam huna mashaka, ukizungumzia Simba, Yanga, KMKM, Malindi, KVZ, na kulikuwepo na timu ambayo imealikwa kutoka nje ya Gronoa. Kwa hiyo ni kitu cha kipekee sana na kitu cha tofauti zaidi ambacho kimefanyika safari hii kwenye Mapinduzi Cup, hasa kwenye swala zima la matangazo ya television, ni kuwepo watangazaji takriban 4. Kuna yule Ahmed amesikika Mpenja, amesikika Gharibu Mzinga, amesikika Idi Salum Kidedea, lakini pia amesikika Ahmed Hassan. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti kidogo. Unaweza ukaona hapo tumezoea kwamba Mapinduzi Cup mara nyingi kwenye matangazo nasikia watangazaji wawili kama si mmoja tu, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kuanzia namba ya timu zilizoshiriki, namba za watangazaji, lakini pia hali yenyewe ya ushindani ikawa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni michuano ambayo imekuwa aina yake sana msimu huu Mapinduzi Cup.
Kuondoka mapema kwa klabu ya Simba pengine imepunguza ile ladha, pamoja na Young Africans ambao wametoka mapema katika hatua ya makundi.
Katika uhalisia, kwa muktadha wa mashabiki, inawezekana ikawa imepunguza ladha. Pengine mashabiki wa Simba walitamani kuendelea kuiona Simba katika mbio za kutetea taji lake. Tunasema ni mshindi, kule hakuna bingwa, ushindi wake lile kombe. Lakini pia mashabiki wa Yanga walitamani kuiona Yanga ikiendelea kupambana kuhakikisha kwamba inakwenda kuchukua ushindi. Inaendelea kuwa ni furaha kwa mashabiki wa Singida, Azam, Mlandege, Namungo inaendelea kuwa ni furaha kubwa sana. Lakini kwa muktadha wa wapenda soka, wapenda mpira, kutokana na namna hali ilivyo, ushindani wenyewe, jinsi ambavyo tumeziona Namungo zikicheza na wapinzani wao, Singida Big Stars alivyocheza na Yanga, alivyocheza na KMKM Azam, unapata picha kwamba ni raha kiasi gani unapata wale wanaopenda mpira kutazama mpira mzuri ambao una ushindani. Kwa hiyo nafikiri hakijapungua kitu. Na imani kwamba hata hao mashabiki wa Simba, Yanga wanapenda mpira na wanaenjoy kutazama kinachoendelea Mapinduzi Cup kwa sasa, hatua ambapo ilipo.
Tumeshuhudia pia Singida Big Stars akialikwa lakini akifanya vizuri, hatimaye anatinga nusu fainali. Namungo tumezoea msimu uliopita pia alicheza nusu fainali dhidi ya Azam FC. Mara hii tena amefanya vizuri, amefika huko nusu fainali. Kwa upande wa Singida Big Stars anakwenda kukutana na Azam FC leo saa 2 usiku. Nini ambacho umekiona kwao ukizingatia vikosi vya timu zote mbili na ushindani wao pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Binafsi natarajia itakuwa ni mechi nzuri. Ni mechi yenye mvuto aina yake, ushindani wa aina yake. Ligi kuu wamekutana mara moja na ni mchezo ambao Azam walikuwa nyumbani wakafungwa bao 1-0 kwa kumbukumbu zangu zinavyonionyesha. Sospeter hapa jana. Nadhani itakuwa ni mechi ngumu sana. Unajua kuna wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Singida Big Stars na wanacheza vizuri sana. Sijui itakuwaje, kuna ile hali ambayo huwa anakuwa nayo mchezaji kama aliwahi kuchezea timu fulani akaondoka akajiunga na timu hii alafu akacheza dhidi ya nani. Kuna moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo wa Singida Big Stars ni Ata Agei. Aliwahi kucheza Azam. Ajib aliwahi kucheza Azam. Kwa unavuta picha in case kama itatokea wamecheza, wamekuwa sehemu ya mchezo, kwamba inaweza ikawa ni mechi aina gani. Lakini ukiondoa hilo, unaangalia uwezo wenyewe kwanza wa wachezaji wa Singida Big Stars ni mkubwa sana. Kuna Bruno Gomes Barroso huwa anakuwa naye pale katikati, sometime akitumika kama kiungo mchezeshaji ambaye pia anaofa na kukaba, si ndio? Lakini yes, wanakuwa pia na Hamis Juma Ndemla ndiye top scorer wa Singida Big Stars. Bruno Gomes Barroso ligi kuu ana goli 6, lakini hana assist hata moja, anafunga tu. Anafunga tu na hata kwenye michuano ya Mapinduzi Cup ana goli moja, na ilikuwa ni sehemu ya ushindi wao wa 2-0 dhidi ya walikuwa ni Mlandege. No, KMKM. KMKM, yes, kwa sababu ndo walikuwa kundi moja, Yanga, Big Stars na wao washinda 2-0. Mojawapo ya magoli yaliyofungwa na Singida Big Stars ilikuwa lake. Kwa hiyo unajiuliza nakwenda kuwa mechi aina gani ambayo katikati na Saidi Hamis Juma Ndemla, Yusuf Kagoma tutarajii kumuona kucheza labda, sijui. Klabu haijasema chochote, alipata injury. Unaenda upande wa Azam, kuna mtu anaitwa James Akaminko pale. Nyuma yake atacheza Kenneth Muguna labda, hatujui, au Isa Ali Undala akacheza pale. Yaani unapata picha hii ni mechi inaweza kawa aina gani. Mbele sijui kuna Sopu ana njaa ya magoli, Kipre Junior. Sijui unaelewa itakuwa ni mechi aina gani. Ilikuwa ni mechi nzuri sana ile ya Chamazi. Fikiri pale Amani Stadium unakwenda kuwa ni mechi gani? Singida huenda wakaingia wakiwa na kumbukumbu ya kwamba hawa jamaa walitufunga pale kwao.
Kama ambavyo imetokea kwa Yanga.
Yes, walitufunga bao moja tu. Sasa let's push it. Wanaweza wakaingia na spirit hiyo tu, hiyo tu. Lakini Azam wao wakaingia na spirit ya kwamba tuliwaweza hawa. Yaani kwa nini tusiendelee kuwaweza? Ni bora tunaheshimu ubora wao. Tunajipanga hivi. Kazi iko kwenye mabenchi ya ufundi na kwenda kufanya nini, lakini mimi binafsi nauona kwamba unakwenda kuwa ni mchezo mzuri wenye ushindani, wenye mvuto aina yake. Yes.
Performance ile au ule ushindani wa huku ligi kuu pengine ukahamia zaidi na kule.
Ni wazi iko hivyo. Ni timu ambazo zinatoka zote ligi kuu. Tuliuona mchezo wa Yanga na Singida Big Stars jinsi ilivyokuwa. Wanajua sisi tunatoka wote ligi kuu, tumekutana hapa, mimi nataka kuonekana mwamba. Hakuna kutegeana, kama ngumi tu. Kwa hiyo nitakiwa upambane muda wote, ndio hali itakavyokuwa kwenye mchezo wa leo.
Naamini hivyo mimi yeah.
Hali itakavyo. Sababu tukitazama pia vikosi vyote namna ambavyo kuna maingizo ya wachezaji wapya kwa upande wa Singida ambao pia wamejaribu kuonyesha vile ambavyo wanavyo. Tumemshuhudia pia Kibabage na yule mwingine Kazabi, namna ambavyo wamekuja kuongeza kitu. Pengine na wao wataongeza kitu wanapokutana na Azam ambao hatujaona mabadiliko makubwa.
Na kuwazungumzia hao tuwazungumzie kwamba tukiwa tayari tumeshawaona. Yeah, Kazadi profile yake, timu alizopita, Asvita amepita DC Motema Pembe. Yeah, I think niko sawa. Niko sawa. Asvita amepita. Umeona? Amepita timu kubwa sana na anachokiofa ndani ya timu ni kikubwa, ni kizuri. Amefunga. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji wa aina gani yani, lakini pia unaona wana beki wao mpya Singida Big Stars anaitwa Marco Silva, ni Mbrazil na Singida sijui wanawakuta wapi wale wa Brazil.
Wanawapatavyo Brazil.
Beki ya kati hatari. Yani anajua sana. Na pia kuna mwingine anaitwa kama Mwarabu hivi, yani ana Uarabu fulani hivi aliingia mechi iliyopita ameingia sub ni jina limenitoka, naye ana kitu kidogo japokuwa kupata muda wa kutosha kuonesha kile alichonacho, lakini unakuja kutaja wakina Nicola Gian, na nafikiri leo huenda tukaona sura chache za wachezaji wapya na wasiwasi, kwa sababu wanajua wanakwenda kukutana na timu ambayo imetimia.
Aliingia sub kwenye mechi dhidi ya Young Africans.
Katika timu ambazo zimetoka bara, Azam sio miongoni mwa timu ambazo zimefanya reshuffle kwenye kikosi chake kwamba zimejaza vijana. Nilimuona kijana mmoja tu, Somebody Kachwele, yes. Huyo. Wengine wote wamekuwepo kwenye, yes, atokea sababu. Wengine wote huwa wanakuwepo kwenye kikosi cha ushindani kule ligi kuu. Sasa fikiri nao Singida Big Stars wanakuja kusema leo hatuendi kwenye trial. Tulio jaribu yani wale tulio jaribu tumeshaona uwezo wao. Actually mwenye uwezo ambaye amewa guarantee uwezo wake vizuri kwa benchi likijiridhisha anaweza kwenda kuanza. Lakini kama hajajiridhisha kikamilifu bench, wanaenda kufanya reshuffle. Manake utakwenda kuona umo akina Gian, utakwenda kuona akina Baroso, utakwenda kumuona Kaseke, utakwenda kumuona pengine Paul Godfrey, Ndemla. Unaona hao majina unayataja ni mechi ya aina gani hiyo? Wakati huko Azam ndio hiyo Kipre nani hatari. Mechi kubwa sana mnakwenda kuishuhudia. Mechi ya kwanza ya nusu finali ya Mapinduzi Cup. Nyingine ni kesho.
Nyingine ni kesho Namungo dhidi ya Mlandege ambao waliwatoa Simba.
Simba Mlandege watu hatari sana.
Hatari. Wamemuondosha mtu ambaye aliondoka na kombe msimu uliopita.
Yani na imewapa credit sana na wameonyesha ushindani mkubwa sana. Inaweza ikawa unajua kulikuwa na mabadiliko kwenye timu za Simba na Yanga, aina ya wachezaji waliowatumia sio vikosi vimezoeleka kuona. Kidogo kwa upande wa Yanga, Ally Kamwe aliandika hata Instagram akipongeza timu jinsi ambavyo imeperform licha ya kutoka, na alizungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu alizungumza ni kwamba wale wachezaji mazoezi pekee waliokuwa wanayapata ni ya jioni kujiandaa na mechi. Hawajawahi kucheza pamoja, wengine walitoka kwenye injury, tunajua Crispin Ngushi, Yacouba Songne. Kwa hata ile yes, na sio tu kuto kucheza muda mrefu, pia hawajawahi yani kucheza pamoja, hii team chemistry uipate wapi?
Wengi hawajacheza muda mrefu
Kwa hiyo walikuwa wanaingia, ndio maana kulikuwa kunatokea hali ya kutegemea sasa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja timu ishinde wakati fulani, kwa sababu walikuwa wanaingia wachezaji ambao hawana chemistry, hawajuani kitabia vizuri uwanjani, nani ana sifa zipi, nikitoa pasi huyu Kambole anakimbia vipi kwenda wapi, nikitoa pasi huyu Akuba ana move wapi kwenda wapi, yani vitu kama hivyo hawakujuana vizuri. Na Mapinduzi Cup unajua ni mechi chache, bora zingekuwa zinacheza mechi 10, 12, unasema kwamba tutazoeana. Kwa hiyo ukiharibu moja haupo kwenye ramani hivyo. Kwa hiyo nadhani ni hivyo. Simba hajaelezea sana, japo ni vitu ambavyo unaweza ukaviona pia ni aina ya wachezaji ambao pia hawajacheza pamoja, ni kama Yanga tu ilivyokuwa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamekutana kwa kutegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, tucheze tucheze, matokeo yake tuko nao Dar es Salaam sasa hivi, wengine wameenda Dubai,